Dhakara fadlahu wa in'amahu ala rasulihi, ametutajia kwenye aya zifuatazo, anataja fadhila zake na neema zake alizomneemesha nazo mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema Allah, sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa. Maneno haya Allah anamwambia mtume wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo tunajua kasifiwa katika vitabu hata vilivyopita kwa sifa ya kuwa yeye ni ummiyan, ni mtu ambaye hajui kusoma na kuandika. Lakini ni muujiza mkubwa na maajabu aliyoyafanya Allah kwa mtume wake huyu, kwamba alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi moyoni mwake na anasoma kuwaambia watu maneno bila ya kuangalia palipoandikwa. Kwa hiyo kaambiwa mtume, sanuqri'uka, tutakusomesha, fala tansa, na tutakachokusomesha hutokisahau. Yani once tukishakusomesha wewe utakuwa umeshahifadhi. Kama tuna kumbukumbu nzuri, tuliposoma suratu Iqra tulichambua sana maneno haya. Allah amemwambia mtume wake, Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa linsana min alaqin, iqra wa rabbuka alakram alladhi allama bilqalam, allama linsana ma lam ya'lam. Alipoambiwa iqra, yeye alisema ma ana biqari'in, mimi si msomaji, sijui kusoma. Akakaririwa agizo mara ya pili, iqra, akajibu vile vile ma ana biqari'in, mimi si msomaji. Mara ya tatu kaambiwa iqra, akasema ma ana biqari'in, mimi si msomaji. Ndo akapewa hizo aya tano ambazo ilikuwa ndio darsa yake ya kwanza na ndio wahyi wa kwanza ulioteremka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Tukasema wakati huu mtume anaambiwa asome. Walikuwepo wasomi wengi duniani, yeye sio mtu wa kwanza kuambiwa kusoma. Walikuweko wasomi wengi wa fani mbalimbali, lakini elimu walizokuwa wanasoma hawakuwa wakasoma kwa jina la Allah. Wanasoma halafu wao ndo wanasema Mungu hakuna. Sasa hawa wamesoma kwa manufaa ya dunia yao, hawamtambui Mola wao. Wewe soma kwa manufaa ya akhera yako kwa kumtambua Mola wako. Tofauti elimu aliyopewa yeye na elimu walizokuwa nazo watu wakati huo. Kama alikuwa anaudhiwa, anakerwa mtume na tabia ya watu ya kuto kumjua Mungu wa haki na kuishi katika maisha ya ujahili, ya upotovu, lakini hakuwa na uwezo wa kuwaelekeza kwa sababu hajui aanze vipi. Aya hizo zikawa ndo mwanzo kafahamishwa jinsi ya kuanza kuwalingania watu. Watu wanasoma, wasomi sana, wanasifiwa kwa ilmu, lakini wamekosa maarifatullahi, hawamfahamu Allah Mola Muumba. Yeye mtume akaambiwa kitu cha kwanza ni kumfahamu muumba wake na aweze kumtangaza kwa watu. Hawa wanasoma kwa ajili ya masanamu yao, viongozi wao, mali, maisha mazuri. Wewe soma kwa kumtambua Mola wako aliyeumba, alladhi khalaqa, aliyeumba. Kwa hiyo kila kilichopo duniani kimeumbwa. Wanatakiwa watu wamfahamu muumba kwanza. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa linsana min alaqi. Hili tukasema mwanadamu ndo alomiliki dunia. Watu wana madola makubwa makubwa, wana mipango mikubwa ya maendeleo ya muda mrefu, lakini watu walioimiliki dunia na wanaofanya tasarufu ya vitu, rasilimali zilizopo katika ardhi, Wameumbwa. Kikubwa wanachokosea ni kule kutokuwa na mahusiano kati yao viumbe na muumba wao. Kwa hiyo kama mtume alishindwa kujua aanze vipi kuwaelekeza watu, ndo kafundishwa hiyo mwanzo. Nyinyi pamoja na ustaarabu wenu na mali zenu na akili zenu, hivi mlivyo mumeandaliwa, basi mumfahamu na mumshukuru yule aliyewaandaa. Ujanja wa binadamu na vyote anavyomiliki ni kwamba yeye ni kiumbe kaumbwa, anatakiwa angalau awe na heshima kwa muumba wake. Kwa hiyo soma kwa jina la Mola wako, mfahamu Mola wako, na Mola wako ndiye ambaye kamuumba binadamu. Kwa hiyo usikwazwe na cheo, heshima, hadhi alionayo mtu au alionayo watu wakawa hawamfahamu muumba. Wewe ungana na muumba wako, halafu waelekeze watu wajue heshima ya muumba wao. Hadhi yoyote utakayomuona nayo binadamu hawezi akamzidi aliyemuumba. Yeye kwanza anatakiwa amfahamu muumba wake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye khalaqal insana, ndo kawaumba hawa watu. Pamoja na maajabu unaona wanayafanya watu, yuko aliyewatayarisha wawe hivi. Huyo ndo aheshimiwe, atambuliwe, aabudiwe. Khalaqal insana, Allah muumba ndiye aliyemuumba mwanadamu, tena kaumbwa kwa sababu dhaifu tu, min alaqin, kutokana na manii yaliokuwa yananing'inia kwenye mfuko wa uzazi. Awe atakavyokuwa, muone utakavyomuona. Ukiulizwa kwa wapi, anakwao huyo kazaliwa na ana wazazi wake. Kaja mtoto mchanga, hajui chochote, hajamiliki chochote. Alivyovimiliki na alivyonavyo na vilivyomuweka kwenye hiyo heshima ni mpango wa aliyemuumba, kamuandalia akamuweka hapo. Anapaswa lazima awe na shukurani. Iqra wa rabbuka al-akram, akaambiwa soma na Mola wako ni mkarimu. Tukasema kaambiwa hivyo kwa sababu mtume alipoambiwa asome alikuwa ni mtu mwenye kama kukata tamaa. Mimi sikusoma udogoni, nakuja kupewa agizo la kusoma katika wakati huu. Na wakati huo mtume anapewa aya hizo ni mtu mzima mwenye umri wa miaka 40, ana familia, mke na watoto, anao na wazee wake wanaotegemea pia msaada wake, japo mama na baba hawakuwepo, lakini alikuwa nao maami zake, shangazi zake, wajomba zake. Kwa hiyo yeye kama ana kwao, lazima msaada wake kwao utahitajika. Sasa mtu ambaye ni masikini hakuwa hata na akiba ya chakula cha kuweka kesho. Sisi tunajiita maskini, lakini mtu anakwenda mbio, akipata hizo senti anaweka kipolo cha mchele, kipolo cha kilo 5 za sukari, anasema hizi angalau nusu mwezi itavuta. Na anakuwa mkali nyumbani kupiga mahesabu, msifanye ubadhirifu bwana, maisha magumu, hali si hali huko nje, tumieni kwa mpango. Lakini unacho ndani. Yeye mtume hakuwa na maisha kama hayo. Sasa mtu masikini hana elimu ambayo ya msingi aliyoipata utotoni, halafu anategemewa, anahitaji time kuhangaika kutafuta mahitaji kwenye familia yake, anakuja kupewa na jukumu la kusoma ukubwani. Mimi na wewe tutakata tamaa, sema panasomeka tena umri huu, sikupata maji kubwa, nitakuja kupata maji kujaa. Lakini kwa umri huo yeye akaambiwa soma, usivunjike moyo na kukata tamaa kwa sababu ya umri, umasikini, utu uzima na kukosa elimu udogoni. Vyote hivyo visikuvunje moyo. Iqra, wewe kuwa na nia thabiti tu, kusudia, jiandae, nuia kusoma. Wa rabbukal akram, Mola wako mbona ni mkarimu sana. Mkarimu maana anatoa hiba, anatunuku, anawatunukia viumbe wake. Mola wako ni mkarimu, atakukirimu tu elimu, wewe tu uwe tayari. Soma, Iqra, soma. Wa rabbukal akram, Mola wako ni mkarimu sana, yeye ndo kakuagiza usome, basi kwa hakika atakusaidia upate elimu, utasoma tu.
Alladhi, Mola ambaye allama bilqalami, katoa elimu akawaelimisha viumbe wake kwa msaada wa kalamu. Wanaosoma sasa maarifa makubwa wanayapata kwa kupitia durusu za vitabu vya elimu walizoandika watu wa zamani. Wewe unasoma chuoni madrasa, unasoma elimu ya dini, unasoma elimu ya dunia, vyuo vikuu, ndo kukawekwa malibrary. Unakwenda kupitia vitabu, kaandika huyu, kaandika huyu, kaandika huyu, wewe una gain maarifa mapya. Kalamu iliyotumika kuandikwa vilivyoandikwa inamsaidia msomaji wa sasa kwa kupitia maandiko yale, yeye anapata maarifa. Kwa hiyo ni Allah pia ndo kapanga ratiba hiyo, kawafundisha wanadamu kwa msaada wa kalamu. Allama al-insana, Allah ndiye anayewaelimisha wanadamu. Kwa hiyo ukisikia kuna watu wanaitwa wasomi, ni Allah ndiye anayewasomesha, kawapa maandalizi ya kutosha wamudu hicho kitu kutafuta elimu. Allama al-insana, Allah ndiye anayewaelimisha wanadamu ma lam ya'lam, mambo ambayo kabla ya kuelimishwa na yeye hawakuwa wakiyajua. Hayo kwenye suratu Iqra. Kwenye Suratul Qiyama kuna aya Mtume kaambiwa na Mola wake, la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi, usitikise ulimi wako kwa kuifanyia pupa hii Qur'ani. Maana kwa sababu ya zile zile la kwamba mimi sikupata elimu udogoni, halafu ndo nimeletewa mwalimu nasomeshwa na ninatakiwa nihifadhi ninachosoma. Sasa kabla sijamaliza kuhifadhi hiki, naweza nikaletewa tena somo jingine, darsa nyingine. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaposomewa aya na Jibril ambaye ndo mwalimu wake, yeye huwa anairecite mara nyingi, anakariri kariri, mwenyewe ndo anahifadhi moyoni. Kwa hiyo kama anaambiwa bismillahir rahmanir rahim, anasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Kabla hajapewa jengine, anataka hili ahakikishe kalihifadhi. Ndo akaambiwa si utaratibu mzuri, la tuharrik bihi lisanaka, hii Qur'ani unayosomewa usiifanyie pupa kwa kuikariri kariri sana, kuitamka ulimini mwako. Litaajala bihi, kwa sababu ya pupa ya kutaka kuihifadhi haraka, usifanye hivyo. Inna alaina jamaahu wa qur'anahu, sisi ndo tulokuambia usome. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kukusomesha na kuhakikisha umeifahamu. Inna alaina ni jukumu letu sisi, bayanahu, inna alaina jamaahu wa qur'anahu, ni jukumu letu sisi kukukusanyia. Leo tunataka tumpe somo gani? Tunakusanya topiki ya leo ni hii, ni kazi yetu, sio kazi yako. Wa qur'anahu, halafu tunakuja kukusomea somo la leo ni hili. Fa idha qara'nahu, basi tunapokusomea, fattabi' qur'anahu, fata utaratibu wa mwalimu, subiri mwalimu aseme mpaka akasema kafikia hapa, alafu na wewe ndo useme baada yake. Sio yeye hajamaliza kusema unadakadaka njiani, itakuwa hufahamu. Kafundishwa discipline ya kumheshimu mwalimu. Subiri mwalimu aseme kitu mpaka amalize, halafu tena akinyamaza akikwambia soma kama nilivyosoma, na wewe ndo unasoma. Usifanye haraka pupa ya kuharakisha harakisha kudakadaka maneno njiani, itakuwa hamwendi vizuri mwalimu na mwanafunzi. Kwa hiyo hapa akaambiwa kama hivyo, sanuqri'uka, sisi tutakusomesha, fala tansa, na tunahakikisha tutakachokusomesha hutokisahau. Kwa hiyo usiwe na pupa, kuwa kam kabisa, fuatilia utaratibu, fuatilia kwa ukaribu yale unayosomeshwa. Ukishapata kitu umepewa, basi kitakaa na hutokisahau. Sanuqri'uka, tutakusomesha, fala tansa, na wala hutasahau. Yani maana yake sanuqri'uka ya Muhammadun hadha alqur'ani alazimi, Sanuqri'uka ya Muhammadun hadha alqur'ani alazim, tutakusomea ewe Muhammad hii Qur'ani tukufu. Fatahfadhahu, utaihifadhi, fi sadrika, kifuani mwako, wala tansahu, wala hutoisahau. Usiwe na wasiwasi wa kusema ndo nitafahamu mimi, nitaweza kuhifadhi. Ilo ondoa shaka, tutakusomesha na utahifadhi, hutosahau. Illa ma shaa Allahu, isipokuwa utasahau kile atakachotaka Allah ukisahau. Tutakusomesha na hutosahau. Illa ma shaa Allahu, isipokuwa kile atakachotaka Allah ukisahau, hicho ndo atakidiliti mwenyewe. Na ndivyo ilivyokuwa. Kuna aya zilikuwa zinashuka kwa ajili ya matumizi ya muda mfupi tu, wakati ule wa watu wajinga. Baadaye ikawa imemaliza haja yake, inaondoshwa. Ndo kama tulivyosoma kwenye Suratul Baqara, aliambiwa Mtume, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha, tunachokifuta katika aya au tunachokusahaulisha huwa tumeshapanga kuleta chengine bora kuliko hicho, au tunaleta kama hicho lakini kitakuwa ni tofauti, ambayo hiki cha pili ndicho bora zaidi kuliko cha kwanza. Kwa hiyo ma nansakh an-naskhu ni kwamba itakuwa iko aya kwenye Qur'ani imetoa agizo fulani, halafu inakuja aya nyingine inatoa agizo tofauti na lile kwenye kitu kile kile. Kwa hiyo ukiona aya mbili kama zinakinzana, maana yake inaangaliwa iliyokuja mwanzo ni ipi. Kwa hiyo hukumu ya utekelezaji hapo, kama kuna kauli ya pili ndo inayofuatwa, hii ya kwanza inakuwa inaitwa mansukh. Hukumu yake hii ya kwanza iliyoshuka mwanzo itakuwa imefanyiwa naskh, na ile hukumu iliyoshuka ya pili ndo itakayokuwa iko kwenye matumizi. Kwa hiyo wasikwambie ni mbabaishaji, leo umesema hivi, kesho hivi. Allah kasema ma nansakh min ayatin, chochote tunachokifutia hukumu yake katika aya, au nunsiha, au tunachokusahaulisha. Kama Mtume alikuwa akahifadhi aya, yeye ndo anayewasomea watu, anaikariri mara kwa mara na watu wanahifadhi. Kikifutwa kwenye moyo wa Mtume akakisahau yeye, ndo kimeondoka moja kwa moja, kwa sababu hata watu hawatokisikia tena, kinapotea. Kwa hiyo tutakapofanya maamuzi hayo, huwa tumeshakadiria kuleta kingine bora zaidi kuliko hicho. Kwa hiyo hatutokusahaulisha, hutosahau baada ya kusoma, isipokuwa kile atakachotaka Allah ukisahau, maana itakuwa matumizi yake yameisha. Utakisahau kile ambacho Allah anataka. Illa ma shaa Allahu, yani lakini utakachokisahau, ma arada Allahu nuskhahu, ni kile ambacho Allah anataka kukifutia hukumu yake. Fa innaka tansahu, basi kitu hicho wewe utakisahau moyoni mwako. Na ukikisahau moyoni mwako, maana yake hutowasomea watu, kitapotea tu, kitakufa natural death. Wa fi hadhihi alayati, katika aya hii, mu'jizatun lahu alayhi salatu wassalamu, katika aya hii tunaonyeshwa muujiza aliyopewa mtume huyu sallallahu alayhi wasallam. Liannahu, kwa sababu huyu mtume wetu kana ummiyan, alikuwa ni mtu illiterate, hana mabanda, hakusoma hata huko udogoni na ujanani kwake. Kwa hiyo pahala kwenye maandishi alikuwa hajui kusoma palipoandikwa, anachokifahamu yeye mwenyewe alikuwa hawezi kumwandikia mtu. Kwa hiyo hajui kusoma wala kuandika. Sasa muujiza mkubwa wa mtume wetu huyu, hakuwa na uwezo wa kusoma na kuandika, lakini anachosomeshwa kinabaki moyoni na hakisahau. Na alikuwa ni mtumiaji mzuri wa kile ambacho kiko moyoni mwake. Kausomesha ulimwengu wenye wasomi wengi, wakati yeye anaitwa ummiyun. Kwa hiyo mtume alikuwa ummiyan, ni mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, la yaqra'u wala yaktubu.
Hajui kusoma wala hajui kuandika. Wakana maa dhalika, lakini pamoja na kwamba hakuwa ni mtu wa kusoma na kuandika, la yansa ma aqra'ahu Jibrilu alayhi salam, alikuwa hasahau somo lolote analokuja kusomeshwa na Jibril alayhi salam. Anapewa leo somo, kahifadhi. Kesho au baada ya masaa machache tu analetewa somo jingine, anahifadhi. Na hakuwa kwamba akitia jipya la zamani linatoka. Hapana, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhifadhi. Wa kaunuhu yahfadhu hadha alkitabi alazim, na muujiza wa mtume huyu ni kule kuwa na uwezo wa kukihifadhi kitabu hichi kitukufu, min ghairi dirasatin wala tikrarin. Alikuwa na uwezo wa kuhifadhi hii Qur'ani aliyoshushiwa pasi na kwamba huwa kuna mahala anaenda kuangalia akatalii. Hakuwa na mahala ambapo huandika ili adurusu baadaye. Kwa alikuwa hatalii, hakariri. Wala yansahu abadan, na kila anachopewa hakisahau katu. Min adhami albarahini ala sidqi nubuwatihi sallallahu alayhi wasallam, hii ni katika dalili na hoja kubwa zaidi inayoonyesha ukweli wa utume wake sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn Kathir, mwanawachuoni Ibn Kathiri amesema, hadha ikhbarun min Allahi ta'ala, hii ni taarifa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wa'dun li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na ni ahadi ya Allah aliyomuahidi mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bi annahu sayaqra'ahu qira'atan la yansaha. Amemwahidi Allah mtume wake atamsomesha usomeshwaji ambao atakachosomeshwa hatokisahau. Ni muujiza mkubwa. Allah kamwahidi na ilitimia hiyo ahadi. Innahu, hakika yake Allah Mola wako, yani inarifaa na aya ya nyuma, illa masha Allahu, ila utakisahau atakachotaka Allah. Innahu, huyo Allahu huyo, ya'lamu ljahra wa ma yakhfa, yeye ana elimu ya kujua yaliyopo dhahiri na ya siri yaliyofichikana. Kwa sababu ya uwezo wake wa kujua siri na dhahiri, anajua kipi kina manufaa ya muda, nitakiweka kwa muda, ukimaliza muda wake ninakiondosha, nilete chenye manufaa au maslahi ya kudumu. Atakusahaulisha anachotaka ukisahau, na atafanya hivyo kwa sababu anajua mambo ya dhahiri na anajua ya siri. Innahu, hakika yake Allah, ya'lamu ljahra, anayajua mambo ya wazi ya dhahiri, wama yakhfa, na anayajua yaliyofichikana ya siri. Huwa taala, yeye Allah mtukufu, alimun bima yujhiru alimun bima yujharu bihi, bima yujhiru bihi alibadu, Allah anayajua yale wanayoyadhihirisha waja wake, wanayoyafanya hadharani wazi wazi, Allah anayajua. Wama yukhfunahu, na anayajua pia Allah yale ambayo ni siri zao viumbe wake wanayoyaficha, min alaqwali wal af'ali, katika maneno wanayosema, chemba zao, faragha wanazokaa. Allah haathiriwi na hizo faragha, anajua. Wa af'al, na vitendo wanavyofanya. Vitendo vingine vinafanywa vya siri, wanafanya watu wasiojulikana. Kwa watu kweli inakuwa hawajulikani, lakini Allah anawajua. Anayajua yanayofanywa na waja wake kwa siri na yanayofanywa na waja wake kwa dhahiri, katika maneno yanayosemwa na vitendo vinavyofanywa. La takhfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakujifichi jambo. Hakuna kitu ambacho kimefanywa Allah akawa kapigwa chenga, hakukielewa, hakukiona. Hana sifa hiyo Allah. La takhfa alayhi, hakijifichi kitu kwake Allah. Khafiyatun, kile ambacho labda kwa binadamu kinaweza kikawa kimejificha, wasikione au wasikijue. Allah hapotelewi na jambo.
Fil ardi wala fi samai, si hapa ardhini wala mbinguni. Anayajua yote yanayotendeka, ya siri na ya dhahiri, bali mpaka dhamiri za watu zilizoko kwenye nyoyo zao pia Allah anazijua. Wanuyassiruka lilyusra, na tutakurahisishia kazi yako hii ya dawa na usimamizi wa jamii, utaifanya kwa wepesi. Hii kazi ya dini uliopewa tutakurahisishia uifanye kwa wepesi. Wanuyasiruka, tutakurahisishia lilyusra, ufanye kazi hii kwa wepesi kabisa, haitakuwa na ugumu katu. Yani wanuwafiquka lishariati samha albalighati alyusri, tutakurahisishia hii sharia inayokubaliana na maumbile ya binadamu kwa wepesi wa hali ya juu. Yani kwako wewe hili jambo litakuwa sio mzigo wala sio usumbufu. Utafanya kazi hii uliopewa kwa wepesi na kwa ufanisi, wala haitokuchosha. Allati, wepesi ambao hiya aisaru wa ashal asharai, sheria tunayokupa wewe ya kusimamia jamii hii, hiya aisaru wa ashalu sharai assamawiya, sheria tunayokupa wewe Muhammad ni nyepesi zaidi na ni rahisi zaidi kuliko sheria walizopewa wenzako walopita kabla yako, katika sheria zilizokuja kama wahai kutoka mbinguni. Wa hiya shariatul Islam, sheria unayopewa wewe nyepesi ni sheria ya Uislamu. Fadhakir in nafaati dhikra, basi jukumu lako ni kuwakumbusha watu, kuwafikishia watu. Fadhakir, basi kumbusha, wewe kuwa ni mtu wa kukumbusha. In nafaati dhikra, lakini kumbusha kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Somesha, kumbusha, toa mawaidha, lete dawa, walinganie watu, lakini in nafaati dhikra, kwa namna ambayo kukumbusha kwako kutaleta manufaa. Tafsiri ya hii aya maana yake, fadhakir ya Muhammadun bihadha alqurani, ewe Muhammad, wakumbushe watu kwa kupitia hii Qur'ani tuliyokushushia. Haithu, wakumbushe kwa namna ambayo tanfa'ul mawaidha, mawaidha utakayowapa, kukumbusha kwako utakakowakumbusha kutaleta manufaa. Watadhkira, na kumbukumbu katika akili za wanaokumbushwa zitabaki. Ka kaulihi taala, aya hii ni kama kauli ya Allah, ni kama aya nyingine vile vile iliyomwambia Mtume, fadhakir bilqurani man yakhafu waid, wakumbushe kwa Qurani hii wale wanaoogopa ahadi zangu nilizowaahidi, wanaojua kwamba tupo leo duniani, kesho tunakwenda akhera mbele ya Allah. Tunakokwenda kugumu, maandalizi ya huko yanafanywa hapa. Hao wanaojua safari yao na vituo watakavyopita, hao ndo watanufaika na hii Qurani. Kwa hiyo wakumbushe. Binadamu kaitwa insani kwa lugha ya Kiarabu, na wanasema watu ma sumia al-insanu insana illa likathrati nisyani. Mwanadamu kaitwa insan, ilo neno lenyewe linajitafsiri. Kaitwa insan kwa sababu ni mwingi wa kusahau. Anaweza kuwa msomi, kasoma, lakini akapitiwa na mazingira akaghafilika kidogo, akafanya jambo pamoja na elimu yake akajilaumu baadaye. Ni kwa sababu ya kusahau sahau. Kwa hiyo kukumbushwa kumbushwa mara kwa mara, kama tunavyosali swala tano, tunakariri Suratul Fatiha ndo ile ile, haibadiliki. Unajikumbusha mwenyewe na wanakumbushwa wanaosikia mara kwa mara, ili wabaki katika mstari. Hii aya maana yake inamfunza Mtume na sisi tunaomfuata Mtume mbinu za kulingania au za huko kukumbusha. Kaambiwa fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha Pindi ukiona kukumbusha kwangu kutakuwa na tija, kutaleta manufaa. Utakapoona hapa nikikumbusha ndo ninayakoroga zaidi, maharibiko yatakuwa makubwa, hapo hapafai kukumbusha. Mbinu manake za kufikisha ujumbe, kumnasihi mtu. Maana kwa mfano huwezi ukatoka na ustazi wako na imani imepanda ukavamia baa ya watu, ukenda pale na aya zako, qala Allahu taala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, watakupiga visu au chupa ya kichwa. Pale si mahala pazuri kwenda kusema hayo. Mnanifahamu vizuri? Au mtu mwingine, pengine baba yako mzazi, maana hata mtume yeye kapambana na baba zake, ami zake, au kina Abu Jahali, Abu Lahabi ni ami zake kabisa, wazawa na baba yake mzazi. Lakini sasa ufikirie, huyu ni nani ninayetaka kuongea naye? Nitumie mbinu gani? Maneno gani yatakuwa muwafaka ya kuongea naye, na mahala pia na wakati. Yaani uwe na uwerevu wa kujua kipi nikifanye wakati gani na kipi hakifai wakati fulani. Hizo ni method za kufundishia. Hata walimu wanaenda shule, unajua wanasomea ule ualimu, wanafundishwa mbinu za kudili na wanafunzi. Ni kazi ngumu sana kusomesha, lakini kule wanasomeshwa mbinu za kuifanya ile kazi mpaka inakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo na huyu ndo anasomeshwa na kufundishwa mbinu za kuifanya hii kazi, kama alivyoambiwa tutakurahisishia, utaifanya kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo kazi yako wewe ni mkumbushaji au mfikishaji, lakini uwe na werevu pia wa kujua namna ya kuifanya hiyo kazi. Uzingatie wakati, mazingira, aina za watu, lugha ya kuongea. Unaweza ukasema neno zuri, si kosa, lakini uliyemwambia sasa likawa kwake yeye kasema umemtukana. Naona, na kwa sababu ana mamlaka atachukua hatua, madhara yawe makubwa. Kwa hiyo ni mbinu kafundishwa, lipi lisemwe wapi na wapi pachukuliwe hatua ipi. Ndicho ambacho tunajifunza kwenye aya hii. Fadhakir in nafaati dhikra, wewe ni mkumbushaji. Innama anta mudhakirun, wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitir, hujaambiwa uwalazimishe, huwezi kufanya hivyo, kuwalazimisha watu wakubaliane na unachotaka wewe, huwezi. Wakumbushe tu, nimekutuma waambie hivi, waambie hivi, waambie hivi, waambie. Lakini hiyo waambie hivi pia na wewe uwe mjanja, uwe mwerevu, usome, wanaita watu wa mjini alama za nyakati. Mahala pengine unaweza ukasema maneno yako yakawa yana faida, na mahala pengine unaweza ukasema maneno yako yakaleta madhara. Sasa usifanye kitu ambacho kitasababisha madhara. Hata dini yenyewe haitaki hivyo.